Kulingana na vile nimesikia, naona kama aliingia msikitini.
Ehe. Aliingia wapi?
Msikitini nimesikia mkisoma ya
Kwa mujibu wa maandiko. Mtu akienda msikitini huwa ana dini gani?
ni wa hiyo msikiti na dini ya Muislamu,
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni
anakaribia Muislamu.
takbir. Anakaribia lakini bado hajaingia.
Niongeze ndio nielewe kabisa.
Nikuongezee ndio uelewe kabisa.
Nimesikia nusu.
Umesikia mtu.
Ni
Sasa kama Yesu alikuwa anaenda msikitini, mzee kanisani unafata nini?
bo kule twaketi juu ya viti
Ehe, mkifanya nini?
tukiabudu
Kwani Yesu alikuwa wangapi?
moja
Na akawa anaingia wapi?
msikitini. Nimesikia hapa
Nyinyi kanisani mmebaki na nani?
hapo na
Takbir!
ai
Ai, tena ukishamaliza Yesu kwenda msikitini, angalia hii ingine Yesu alifanya 26:39 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo,
26:39 Mathayo.
andiko lake la 39
Yaani huyo ni mzee mzuri, lazima aheshimiwe. Na kila ukisoma hakikisha mzee anaelewa, anahakikisha.
anahakikisha kabisa, inasema hivi: akaendelea mbele kidogo.
Naam. Yesu akaendelea mbele kidogo.
Bwana uliza ni wapi? Acha tuanze 39, ndugu yangu, ndio hii.
Hakikisha.
Nitaenda taratibu kabisa uelewe. Inasema hivi: akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Naam. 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 Hebu mpe mzee.
Haya ndugu yetu,
Wakati Yesu anaomba maombi kumwomba Mungu, maandiko yanasema alikuwa ameanguka kifulifuli. Sawa sawa?
kipulipuli chini ama anaangalia kitu
Ehe, kifulifuli maana yake ni nini? Nyakati wa Pili 7:3, Second Chronicles.
Kitabu ni cha Nyakati ya Pili 7:3.
Na Foki 7:3.
Andiko linasema hivi, kitabu cha Nyakati ya Pili 7 inasema hivi, mzee 7 ndio hii, 3 ndio hii.
Naam. Muoneshe mzee pole. Leo ni siku ya kwanza tumekuja kutayarisha
Tena tumekutana na wazee watulivu
ili wageni wa heshima kesho waingie. Mmoja ni mimi, mimi nishafika tayari.
kabisa kwa raha zako.
Mwenzangu Kipozeo anaingia kesho hapa.
Inasema hivi, wakatazama wana wa Israeli wote
Naam. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto.
uliposhuka ule moto na utukufu wa Bwana uliokuwepo juu ya nyumba,
Utukufu wa Mungu ulipokuwepo juu ya nyumba,
wakasujudu
wakasujudu kifulifuli.
kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Mpe mzee.
Haya, anaihakikisha.
Kwa hiyo kusujudu kumbe ndio kifulifuli, wakasujudu kifulifuli. Sasa kusujudu maana yake ni nini? 34:8 Kutoka. Nini maana ya kusujudu? Bado limefichika hili neno hili.
Kitabu ni cha Kutoka 34:8
Hii kusujudu hii bado limejificha ficha hili neno.
inasema hivi, Musa akafanya karaka
Ehe. Muoneshe mzee wetu.
aone kabisa mzee wetu.
Muoneshe.
Andiko lake la 8, mzee ni hili hapa hili. Musa akafanya karaka,
Angalia hapa mzee. Karaka ni kuinama namna hii, kuinama hivi. Hii ndio karaka. Waislamu wanafanya mara 5 kwa siku msikitini, kuinama namna hii. Samia Allahu liman hamida. Umeona? Endelea.
akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
hata nchi, akasujudu.
Haya, mpe maiki.
Haya,
Kumbe kusujudu, kuanguka kifulifuli ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
chini
Maandiko kule yamesema Yesu akaendelea mbele kidogo akaanguka kifulifuli. Yaani maana yake akapeleka kichwa mpaka wapi?
chini.
Kati ya Waislamu na Wakristo, nani hupeleka kichwa mpaka chini?
Sisi hatupeleki kichwa chini, kwa hivyo Waislamu wanapeleka
Wakina nani? Aha. Kwa hiyo Waislamu wanafuata mafundisho ya nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu kama anasujudu, ina maana na yeye ni dini gani?
Muislamu.
Anataka na wewe uwe nani?
Nataka niingie kwa hii kitabu hapa, wacha niangalie kama hii kitabu ni Biblia kweli.
Hakikisha takbir.
Mzee anahakikisha, ahakikishe kabisa.
Mwache mzee hakikisha, mpe nafasi mzee.
Aya, anasema moja, akasema iko sawa.
Nimeiona.
Iko sawa kabisa kabisa.
Sawa. Nimeona ni Biblia.
Haya mzee, twende msikitini kama Yesu.
Nimeshukuru.
Twende msikitini tukamwabudu Mungu wa kweli. Kusilimu ni maneno mangapi? Mawili tu. Unatamka maneno mawili, unabadilisha imani, unakuwa Muislamu. Sisi kwa Uislamu hatuamini Yesu ni Mungu, hatuamini Yesu ni mtoto wa Mungu, kwa sababu ukiamini Mungu ana mtoto, umemfanya Mungu kuwa na family, umemfanya mwanadamu. Kama ana mtoto, itabidi kesho atapata na mjukuu pia. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, alafu Yesu angeoa akazaa, angemuitaje Mungu?
Babu.
Inawezekana
Haiwezekani.
Mungu kuitwa babu? Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Kwa hivyo Mungu hana mtoto.
Mungu ni baba tangu enzi.
Ni baba kwa sababu ametuumba.